Kwa majina anaitwa Shomari Hamisi, ambaye ndiye mtunzi wa kitabu hiki cha historia ya mkoa wa Kigoma kilichobeba jina Historia ya Mkoa wa Kigoma na Miji Yake Mikongwe. Nilipata shauku kama watu wengine wapata shauku ya kuandaa historia nilipokuwa nikifanya tafiti zangu, hasa hasa ya kutaka kufahamu majalio ya lugha adhimu ya Kiswahili. Hapo ndipo nilipata shauku ya kuandika kitabu cha historia ya mkoa wa Kigoma, hasa nikiangalia mkoa wetu wa Kigoma hauna historia iliyokusanywa, isipokuwa kuna dodoso za kihistoria zilizoko kwenye mitandao ya kijamii, huku nikizingatia kwamba Kigoma ni mkoa unaosemwa kwamba ni mkoa uliotawaliwa na utawala wa Mfaransa. Maswali yakaja, je, kama utawaliwa na Mfaransa na leo tuko Tanganyika, tuko Tanzania, tulipatikanaje kuitwa Watanganyika? Tulipatikanaje kuitwa Watanzania? Nikasema nitaanzia hapo kuandika historia ya mkoa wa Kigoma, na hasa niliposoma baadhi ya vitabu vinavyosema kwamba mkoa wa Kigoma ulikuwa chini ya utawala wa Mwingereza na Mbelgiji na Mjerumani, kwa maana ya Dutch East Africa. Hatimaye kupigwa kwa Mjerumani, Kigoma ilisalia mikononi mwa Shirikisho la Mataifa, ambapo Shirikisho la Mataifa ndilo lilitoa dhamana sasa kuipeleka Kigoma kuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Kigoma sisi tulikuwa chini ya mkoa wa Tabora, ambapo ulikuwa umekusanya wilaya ya Kigoma, imekusanya Shinyanga kwa maana ya Kahama na sehemu ya Bukoba kwa maana ya Ngara. Lakini kwa neema ya Mungu, katika harakati za kupigania uhuru wa nchi ulioshiriki wazee wetu wa mkoa wa Kigoma, Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa ni waziri mkuu wakati ule, na kisha kutangaza Jamhuri ya Tanganyika, Kigoma ilijipatia kupaishwa hadhi ya kuwa mamlaka ya mkoa kutoka mamlaka ya wilaya chini ya Mwingereza, kwa maana ya Mwafrika kwa kupitia uhuru ule mwaka 63 Kigoma ikatangazwa kuwa mkoa, ukawa miongoni katika mikoa ya kale kwa sasa, kwa sababu tayari imekwenda kutimiza miaka 61 tangu kutangazwa kwake na baadaye kuzinduliwa mwaka 64. Leo ni miaka 60 sasa. Sasa hapo ndipo
Kwa hivyo kitabu chako kina vitu gani hasa?
naam, kitabu changu kimeeleza mambo mengi ambayo haya ambayo nimeweza kuzungumza hapa yamo ndani ya kitabu hiki, ambapo nimeandaa, nimesema kuanza jadi, ukoloni, Tanganyika huru na baadaye Tanzania. Hiyo ndio shauku ilinipelekea mimi kuandika kitabu cha historia ya mkoa wa Kigoma, watu wajue historia ya mkoa wa Kigoma japo kwa uchache, pasipo namna ambavyo wanavyofikiria wao. Na hasa tumejaliwa na watu kutoka mataifa ya mbali, wazungu wengi wamekuja kupotosha historia ya mkoa wa Kigoma, hasa tukizingatia swala la biashara ya utumwa, kwamba inaonekana Kigoma ni kitovu cha biashara ya utumwa. La hasha, yalikuwa ni mapito ya watumwa kutoka magharibi kupita katika mji mkongwe wa Ujiji kuelekea miji ya Pangani na Zanzibar na Mombasa na kwingineko. Shauku yangu ilianzia hapa.
Matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu ni kwamba watu wasome historia ya mkoa wa Kigoma, waufahamu Kigoma tofauti na jinsi ambavyo wengi wamefikiria kwamba Kigoma iliingiliwa na biashara nini ya utumwa. Hasa hasa ni kusoma kitabu historia ya mkoa wa Kigoma, wajifunze historia ya mkoa wa Kigoma pasipokuwa wanaelezwa elezwa kama ambavyo wameshikilia.
Unafikiri vijana wa wakati huu kwao historia ina maana yoyote?
Ndiyo, vijana wakati huu wengi ni kweli, lakini kwa kupitia kitabu hiki wataona maana ya historia, pamoja kwamba wao hawataki kujishirikisha kupata baadhi ya vyanzo vya nini historia.
Sawa, na nilitaka ugusie kidogo kuhusu tawala hasa za mkoa wa Kigoma za enzi hasa wakati wa tawala za chifu ambazo zimetawala.
Hali ilikuwaje huko, na kwa mujibu wa kitabu chako hicho ambacho umekiandika,
Tawala za mkoa wa Kigoma, kwanza tukieleza wakati ambao tumeingiliwa na wageni ambao nimesema ni wageni wanne. Tulikuwa na utawala wetu ambao ulikuwa umefungamana vizuri sana, kwa maana watawala za jadi. Kwa sababu Kigoma, tunaposema Kigoma imekuwa na watawala zaidi ya 8 mkoa wa Kigoma, na watu walikuwa wakitembeleana na tamaduni zilikuwa vizuri sana, na tawala hizi zilikuwa zimejengeka, isipokuwa tawala za Kigoma mara baada ya kupata uhuru ule mwaka 62, Mwalimu Nyerere akaona kwamba yafaa kutengua tawala za asili kutengeneza ujamaa. Lakini tawala za asili za Kigoma zilikuwa zimefungamana vizuri na watu walikuwa wanazingatia miiko ya tawala za asili.
ni nini hasa unamwambia msomaji wa kitabu hiki ambaye sasa kinaenda sokoni kinaenda kuzinduliwa ili kiingie sokoni, anaenda kupata nini hasa unachomshauri sasa ili ashawishike kuja kusoma kitabu hiki?
Ni kweli, naomba akisoma kitabu hiki kwanza atafahamu ukale, lakini pia atafahamu majalio yaliyoletwa na nini na wakoloni kama sehemu ya kuweka akiba katika yale ambayo anataka kujifunza, kwa sababu vitabu hivi pia ni sehemu ya vitabu vilivyoko katika maktaba ya taifa na vyuo vikuu kama sehemu ya vitabu vya kiada na rejea. Kwa mantiki hiyo, wanafunzi watajifunza vingi kutokana na kitabu hiki ambapo kimebeba kuanzia ukoloni na mpaka sasa tulipo, kwa sababu Tanganyika leo ilipatikana, leo ni Tanzania. Tuna viongozi ambao leo ni viongozi wa Tanzania sasa ambao walizaliwa kwenye Tanganyika. Tulikuwa hatujui kama watapatikana kwa viongozi wa Tanzania. Tuna makamu wa rais ametokana na Kigoma. Kuanzia hapo watajifunza kuona mema ya mkoa wa Kigoma ambavyo imeunganika kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Tanzania kwa ujumla wake. Kitabu hiki ni vyema akakitenga muda asome na kile.
Sawa. Historia tunaelewa kabisa kwamba inazungumzia hasa jumla ya mambo yaliyopita na pengine na mambo mengine ambayo yanaigusa jamii ya husika yenye historia yake. Una mpango wote ule pengine wa kuandika mwendelezo wa kitabu hiki kuionyesha mkoa wa Kigoma utakuwa wapi ndani ya miaka 60 ijayo mbele?
Ndio mpango maalumu ambao nimeuandaa hapo mbeleni, kwamba kuwaonyesha Watanzania na walimwengu kwamba mbali na kitabu hiki bado kuna ongezeko kuandika kitabu kingine, kwa sababu pia inaunganika na waandishi wa vitabu wazao wa mkoa wa Kigoma kupanua mawazo haya na hasa kupanua tamaduni za mkoa wa Kigoma kupitia maandishi. Bado tuna nafasi kubwa na huo ni mpango mkakati ambao ulioko mbele yetu.
Kando ya uandishi wa vitabu kama hivi vya historia, pengine una mpango wa kuangalia na vitabu vingine ambavyo vitakuja kupanua maarifa zaidi ya historia, hasa vya kijamii, kisiasa na kadhalika?
So dakta, ndiyo mpango maalum ambao tumeuandaa ya kisiasa, kwa sababu tunaposema siasa, wana Kigoma hivi sasa ni wanasiasa, na hivyo tuna kila sababu ya kuonyesha wana Kigoma namna gani wameshiriki kisiasa na kupanua utamaduni wa kisiasa na kutenga muda watu kujua Kigoma ilikuwa wapi, iko wapi na nini ilijishirikisha na siasa. Mpango maalum uliopo.
Asante.